Yo, yo, this is your boy Ato Mambo Fresh Super Selling Design. Na kama kawaida, unajua tuko kwenye Starbase. Yo, kama vile nilikwambia manze, kwenye Starbase tuko naye DJ Zeddy, yeah. All the way from NTV manze, atuambie ni aje that anapiga kazi safi, ni aje that ameweza kupata the one of the biggest platforms in Kenya. Unajua sasa is the biggest superstar DJ all around Nairobi City and all over Kenya, ikielekea East Africa, au sio? Unafilaje manze Zeddy?
Ana feel poa, niko fiti, mimi na feel vizuri kila siku kama kawaida bwana.
Ah, hapo kabisa. Manze, ningetaka sana kujua story ya Zeddy. Zeddy alianzia wapi? Zeddy amekuwaje ndo akafika place yenye anatupiga mix tunachanganyikiwa manze.
Nilianza kwa klabu zile ndogo ndogo za mtaa, hapana, nilianzia kwanza shule, nilikuwa DJ wa shule, high school, nilikuwa na redio yangu kidogo pale, nilikuwa nafungulia usiku saa za kulala nafungua kwa dom, naitwa DJ DJ DJ. Sasa
So DJ Zeddy anapigiwa na B Classic. Leo wako na event hapa hivi noma sana manze. Hebu sikiza hii conversation.
Umenitumia huyu brother yetu huyo. Sawa.
So now that unakaa tu wasanii wakubwa wakubwa wanakupigia tu. How is that feeling, man?
I mean, I just feel normal. It's a normal thing to me nowadays. I can talk to any artist. Nataka tukipanga show naye nini. Vile sasa hapa tumekuja hapa Roxy leo. Nataka tupange show, tuko na Reckless, na kina Shiti, Niki Big Fish, akina Big Classic wanakuja. Huyo ndio sasa kama ananipigia simu. Anafika hapa chini nataka nimuende. Lakini atakuja tu peke yake.
So manze, kama vile unacheki is a busy man, lakini tunang'ang'ana tuweze kumpiga hizo ma interview hivyo hivyo tu, au sio? Lakini kwanza bado analenga mali alianzia, mali anataka kufika hadi saa hii. So tunang'ang'ana sana tujue this guy ni mtu aina gani, anatoka wapi na anapatia society impact gani aswa when it comes to this mixing, au sio? Lakini kwanza lazima tukae tukipip kwenye conversations zake za simu, au sio? Lakini yeye ametutoka, au sio? Lakini Zeddy, kwanza tabu vizuri, ulianzia wapi aje?
Nilianzia kwa club zile ndogo ndogo za mtaa vile nilikuwa college. Nikawacha college nikasema mimi nataka kupata talent yangu ambayo ni kucheza muziki. Nilikuwa nasoma engineering ya ndege. Kwa sababu ile ikanipiga makofi nikasema siwezi.
Why ukaacha engineering ukafanya DJ?
Niliona engineering haina kazi, kazi airport ni moja. Mimi sasa ni kichwa ngumu, nikifukuzwa airport sasa pata kazi nyingine juu airport ni moja. So nikaona huyu DJ iko poa. Naweza piga hapa kazi, nikivutwa hapa naenda pale.
Na wewe kichwa ngumu inakusaidia na nini na inakupotezea kazi?
Mimi sasa mimi ni kichwa ngumu hivyo unasema. Mimi ni mtu mzuri sana. I just like being free. Unajua kwa airport ni time unaambiwa uamke saa 2. Sijui kuvaa uniform. Sasa nimevaa uniform primary yote na secondary yote. Sasa nikiwa mkubwa tena nimevaa uniform.
Ulikataa katakata.
Nikaamua kuwa DJ sasa.
So na DJ ando sasa uweze kufika to this level that you are. What have you gone through? What have you faced and you have faced and pursued so that you can come to be the big name that you are today?
Inaanza tu pole pole tu. Inaanza na vile tu nimesema, you start with the small clubs and then street DJing pia. I did street DJs za matatu. Ndio sasa mtu akaniona akanirecommend kwa NTV. Hivyo tu kimchezo mchezo nikaingia NTV.
Ukaingia NTV na QTV na saa hii ni mix zako tu zina run all through 24 hours QTV, na wewe ndo una organize like most of the mixes pale hivyo NTV. How did you get this platform? So ma DJ ni wengi hapa nje bro, wakali, lakini bro uko everywhere. How?
Opportunity meets when opportunity meets you at the right time. Hakuna ati nilitafuta, usitafuta job NTV upate, si ngumu, si rahisi vile unafikiria. Kuna DJ wakali pia huko nje, I'm not the best, lakini sasa I was just lucky and I knew what I was doing. When the opportunity came knocking, I was ready to do the job. That's why I'm very consistent. I do it every day. Pale NTV na QTV. Kama singekuwa na bidii, ningekuwa nishawacha kazi. Juu kazi pale ni kazi ya kila siku bwana.
Very true.
Lazima usukume kazi kabisa.
Na saa mtu akitaka kukuita gig as a person, kama maybe birthday ama just an event yenye mtu ameorganize kitu kama kupeleka mahari hivi, do you perform in such kind of events?
Kila kitu hadi matanga.
Na do you lipisha? How is your pay rate, ama ina depend?
It depends, lakini ni from 40,000.
Oh, so from 40,000 and above you can negotiate. So manze, kama uko pale hivyo uko na event na unataka DJ Zeddy ya come through na come through na crew yake yote, kwa sababu nimecheki hadi ako na other DJs wenye ana mentor na ako na a very big company by the way inaitwa Viper. So tell us more about Viper by the way.
Viper is a company of entertainment, inaitwa Viper Entertainment. I have DJs, MCs, madansa wako, and anything entertainment, and it's still growing. The idea came by, I don't know how the idea came, but sasa nilianza tu Viper Entertainment.
Ah, nice. So pesa iko.
Pesa iko kidogo kwa umbali, but iko, tunaitafuta, tunaendelea kuitafuta. Ndio maana tuko hapa tunatafuta pesa leo. Haitoshagi.
So manze, these challenges zenye umekuwa ukipursue na ukicome through as a DJ, na kuna DJ myang kabisa ako home, maybe hata ana mashini, maybe hata the experience yenyewe bado haitoshi. What can you say wewe kama mtu mwenye sahii uko on top, mwenye unajua anyone can make it from anywhere?
Kila mtu ni atie tu bidii, bora nini? If you have the focus, you should focus on what you want. You should set goals. Kama una goals, enda tu ushago. You must set goals, work hard, nini, vitu tu kama vitu tu za kawaida. They know what to do if they want to be big. They know.
So what came to your mind ndo uweze kupata the DJ, the name Zeddy?
Hiyo swali sijaulizwa na mtu yoyote.
Ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa.
Zeddy, hiyo jina yangu. You know, I'm Zedrick. Zedrick, jina yangu full ni Zedrick. So in short tu ni Zeddy.
Ah, haukutaka kuumiza akili sana.
So nikawa DJ Zedrick haiwezi, haidai ati DJ Zedrick. Sasa nimeweka tu DJ Zeddy. I used to be called Zeddy kutoka kitambo nikiwa mtoto. So nikachukua tu hiyo Zeddy. Si ati ni jina nimejipea juzi. Ni jina nilipewa na watu tu wa mtaa, ushago.
Wewe kama DJ kwenye huu muonekano unao, do people at some point in the club mistake you with a bouncer?
Hawajawahi bado. So far sijapata mtu ananiambia, "Hey bouncer, kuja utoe mtu nje," bado sijapata.
Bado hujapata.
Juu sasa amuri za DJ hapo sasa nini mama earrings, hizi ma earrings zangu, ma goggles. Ai, bouncer hizi kaa hivi.
Okay, so manze, wacha tuende break, alafu tena after the break tutakuwa tunasikia mengi kutoka kwa the baddest DJ in 254. Yes, so siende mbali, bambika na hii. Yo, so DJ Zeddy amesema he was a womanizer. Now let's first talk about this being an womanizer. What made you be a womanizer? Don't you believe in love?
Ah, umanaiza si ni kukua tu na madem tu wengi.
Na huwezi kuwa na mademu wengi.
Ninawapenda wote. Solomon alikuwa anapenda mademu wake wote.
Ai, kwani roho yako ni ploti?
Ah, men, we can multitask. We can love 10 women.
Okay, when it comes to bed, you sex position yenye unasemanga hii, mimi kama Zeddy, yani hiyo ndo naona tu, which one?
Ati sex, ati nini hiyo? Ati style.
Sex position, eh.
Sema,
Ah, yani unatii, unakwanga umetii kila mwanaume.
sijui jina. Hiyo ina jina bado.
Utai describe.
Naijua lakini sijui jina yake.
Okay, so wewe kama DJ Zeddy, when nini ndo inakuwa attracting kwa dem?
Ina attract. Siku hizi hata in fact siku hizi hata tuangalii haga na sura sana. Tunaangalia, tunafikiria, tunaona, tunaangalia akili kama ni demu anaweza. Unajua ukioa demu, huyo demu ukimuoa, yeye ndiye atadetermine kama utaendelea kuenda juu ama kama utaenda down. Unaweza oa demu ameafikiria akili imejifunga, imejaa matope.
Na ni mrembo.
Akiingia kwa nini yako, life yako akuharibia life, uanze kufilisika, uanze kuhangaika hangaika kwa town. Una mbele wala nyuma. Lakini ukiwa dem nini? Ako na brains poa. Anakupush, work harder. Life yako inang'ara hata sasa. You can be better than you are kabla umpate.
Yeah. Na do you believe that utamarry if That's the perspective of things na the way you weigh things and see things.
Ni ngumu but lazima nitaoa. Lakini nimekwambia mzungu.
Ni ngumu lakini bado utaoa.
Nimekwambia mzungu ama Ethiopia.
Kwani unataka contract?
Si ndio ni contract, kwani hata harusi inakuwa contract. Ile kitu wanasainingi pale ni contract.
Na wewe unataka contract ya miaka ngapi? Na mtu unakuja unasema, "Babe, now I want this our love to last for this time of period."
Contract ya infinity.
Infinity.
Bora kuwa kwa sawa, bora kuwa kwa sawa.
Yeah. Na DJ Zeddy, when it comes to like tumecheki unafanya show kubwa kubwa na unawork na wasee bila kubagua. How come that you are this kind of a person but deep down you have a soft heart that can give anyone a chance?
I grew up in church. Ai, Bi Classic anapiga, ngoja kidogo. Sai sai tu. Sai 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 tu, sai sai tu. You must have a heart to help because me, I was raised in an orphan center called Korando Women's is in Kisumu. From the age of 5, I don't know, 6 years.
So wewe unataka dem mwenye.
So that's why I help people, upcoming artists, because I feel I was also helped at some point. Helping is not bad.
So you are brought up in an orphanage.
Happy. If you want to be happy, if you want to be happy, make someone feel happy, then you'll be happy yourself.
Okay. So being brought up in an orphanage, how is the environment there?
It depends, but it's good and it's bad, but it's good, it's better.
Kuliko street.
Imeshinda street, better than the street.
Ah, that's nice. So na mbona taste yako ni ya mademu wa Ethiopia, wa Somali na wazungu?
Sijui nimekaa, I've studied the industry and for long enough. So now wenye wamebaki ni hao wa Somali na Ethiopia, na nasikianga hata utileza ako na Ethiopia. Sasa mimi pia nataka Ethiopia.
Yeah. So kama wewe ni Mwethiopia na uko hapo na DJ Zeddy ako hapa anataka Mwethiopia, though anataka love ya contract. Unakaa ukijua love itakuanga inakuja na inapotea kama stima. But it's a good thing that ako open, au sio? So manze, this is Atom kwenye Starbase. Keep watching, subscribe to this YouTube channel and we will give you more and more interviews, au sio? Peace out.